Tumemaliza hili jambo la Safari Lager. Tarehe 1 kesho kutwa tutaanza kushusha vyuma. Tarehe 1 tutaanza kuachia wale ambao tunaachana nao. Vyuma vitakavyotua maumivu kwa watani.
Hapo hapo ngoja hapo hapo. Chama anazungumzwa sana, anazungumzwa sana na watu wengi wanasema Yanga bwana anapiga kelele tu kama miaka yote. Hamna msajili Chama, alafu ligi ikianza anaenda kucheza Simba. Bodi na mwaka huu kumbe ni kelele tena.
Kwa mfano hayatufanye msimu wa tatu mfululizo, Chama tunampigia kelele kwenye uchaguzi, kwenye usajili, alafu anabaki kwao. Kawapa nini kwenye hiyo miaka mitatu yote mfululizo iliyopita? Bingwa nani?
Ya.
Wakae kwa kutulia. Msimu huu kuna sindano ambayo lazima iwe ingie.
Ah bwana.
Huu msimu kuna sindano lazima iwe ingie.
Ahmed alisema labda amu yeye kumwacha.
Nasemaje? Wale hawaachi, wanaachwa. Inonga kawaacha, wamemwacha.
Si wanasema wamefanya biashara?
Inonga wamemwacha, kawaacha.
Wanasema wameuza.
Katoa senki asubuhi, wanamshukuru jioni. Hey, yani Inonga kaanza kutoa talaka yeye.
Si alifuta?
Kaka, hakuna mchezaji wao tunamtaka sisi agome kuja Yanga Afrika, huyu hayupo.
Alifuta bwana.
Na kama yupo amtaje hadharani, tumtake sasa hivi. Mimi mwenyewe nashindilia msumari sasa hivi.
Kwa hiyo godi yangu nasema na Chama kweli anastahili kucheza Yanga.
Nakwambiaje, kama kuna mchezaji kwao, yule katuni wao, afisa habari wao wa Madunduka anasema kwamba huyo mchezaji hawezi kutoka kwao kama sisi tunamhitaji, amtaje.
Ndio. Si Chama?
Shughuli na msubiri.
Na godi kabisa unatoa credit kwamba Chama uwezo wake anastahili kucheza pale Yanga.
Kaka, yani huwezi kupinga uwezo ambao Chama ni midfield, ni mchezaji mzuri, sio mchezaji wa kawaida huyu. Ni mchezaji mzuri katika quality player ambao unawazungumza kwenye ligi yetu.
Ndio.
Watu siwezi kukosekana.
Mambo wanasaka.
Yaani wao kama wanambania bania, kuna timu anastahili kucheza na atacheza. Yaani wao sio wanambania bania, kuna timu anastahili kucheza na ataicheza hiyo timu. Zouzoua, Stefani,
Jana umeona thank you, lakini Azam wamekubali.
msimu uanze tu. Sasa si unaona yule alkisasi haki kalukaluka we anajifanya mwizi, kaibaiba we. Sisi hatuendi kwa mama Kizimkazi, hatuendi.
Ni wenyewe mnayoweza.
Adabu ina utashika tu adabu.
Bwana.
Yanga hii utashika adabu wewe. Hivi wewe engineer amshawishi Ashraf Hakimi ache shughuli zake kwenda kula la Ibiza aje kula la Zanzibar.
Bwana Godi.
Hapo ashindwe kumshawishi mchezaji kutoka hapo Chamazi sijui Msimbazi kuja hapa Yanga Afrika. Kweli? Hapo nauli bodaboda buku. Basi hapo analipa nauli milioni, mabilioni ya pesa.
Kule mabilioni ya pesa.
Si umenielewa? Anakuja anatumia hapa Ashraf mpaka anakuja Bongo, mpaka anaondoka. Kama hajaacha bilioni 5 misogodi yake. Nakwambia mimi, plus ile misaada nauli alotumia hoteli atakayolala. Bilioni 5 anaacha Bongo Ashraf Hakimi.
Shindo.
Anashawishiwa huko, anaacha shughuli zake anakuja hapa. Sembuse hawa.
Prince Dube, Mpumelelo, mwana wa mfalme.
Yaani kutoka hapo wewe barua utatoa utoi. Mwamba mmoja kasachiwa barua utatoa utoi. Katoa saa 7 za usiku, yaani watu wamelala, yeye ndo kategea tu barua yake, bwana tumekubaliana na Mpumelelo, umekubaliana. Yule mtoto wa mfalme, na sisi hatuendi kwa mama Kizimkazi.
Mnamaliza.
Sisi tunamalizana wenyewe.
Kona hao wengine mnawasaka sasa watu wa thank you.
Watatoa.
Bwana, wanasema hawatoi.
Na hii utatoa utoi.
Wanasema hawatoi.
Mwisho tarehe 30. Na ninawaambia tena makolo, tarehe 30 mwisho.
Wanasema hawatoi.
Kama mtoi tarehe 1 tutafutane ubaya.
Kwa tarehe 30 ndio sahihi.
Shukrani Godi.
Chama mzimu wao ule. Waambieni watoto wa Mudi, Chama hataki kuwachezea watoto ambao wanakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la watu waliofeli, kombe la shirikisho ambao kocha mwenyewe anashiriki. Kwa hiyo waambieni Chama, I'm coming Dar es Salaam Young African. Sasa msimu ujao hapa na Chama, hapa na Dube, mtoto wa Mudi msipomwamba 10 mimi sijui mimi. Anatoboa kwenda wapi mtoto wa Mudi? Na mimi namnaye yule. Na nataka nikamuulize ngao ya Mkwakwani Tanga libebaje bebaje. Na hivi nasikia linaenda kudanga linaelekea Warabuni. Liambieni likirudi tukutane ngao ya jamii. Nitalidunda lile mimi nakwambia. Na kwenda kumpelekea pila kifurufunda atanieleza mimi kwa nini Tanzania iliitwa Tanzania na mnalo mimi. Hey, kwa hiyo tuambie sasa hivi wananchi tunakwenda kwa, unajua kimya, watu wanauliza mbona Yanga kwenye usajili yupo kimya? Sisi bwana tujampa thank you mchezaji hata moja. Ila siku ya Jumatatu tunakwenda kudondosha kihama. Watoto wa Mudi Suaga na sajili wanasema tunafanya usajili mpaka Afrika inatetemeka. Mimi nikiaga makamajoe kule hakuna kikombe kinachotikisika ndani. Sasa Jumatatu Watu tunakwenda yani kama Yanga akitangazwa mchezaji tunanyanyua tunasema yes yes yes, tunakwenda kutangaza ubingwa tena mara 31. Ila kwa
Kwa nini wanaenda kudanga na sio kuweka kambi?
unajua ninavyosema kwamba mdangaji, unajua mdangaji anakwenda anarudi yeye kama yeye. Alafu tukutana kwenye ligi tunajipigia tu. Katika misimu mitatu ambayo nimetangaza kombe la Golden Leaf. Jamani, mtoto wa Mudi aliweka kambi wapi? Aliweka kambi Uturuki na nani? Shoga yake Azamu yule mfunga madishi. Uongo jamani. Tulipokutana kwenye ligi nikaa najidufuria 5-2, uongo jamani. Kwa hiyo sasa unaona mimi nimeweka kambi F Town pale. Nimetulia sina mbambamba. Yaani mimi nasubiria na zoom tu watoto wa Mudi atakavyoteremka waja ndege wanavyorudi. Naambia mmeshamaliza kudanga, mmemaliza kudanga, tukutane ngao ya jamii. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi ngao ya jamii ni mwezi wa 8 tarehe 8, ila uwanja na wapi hawajataja. Ila wakitaja tumwambieni mtoto wa Mudi namsubiri uwanja wa ndege pale. Baada hapo naambia tukutane, twende tukajifukia hata kitu kija kuchomoka tushamuamba mtoto wa Mudi kama 8 hivi. Nimesema mtoto wa Mudi nakwenda kumkunguta 10 mimi safari hii mimi. Sisi tuko vizuri, tumejipanga barabara, watatueleza ni kwa nini Yanga iliitwa Yanga.